Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunaendelea kuzitaja sharti zinazomuhusu walii wa ndoa. Tumetaja katika kipindi kilichotangulia masharti sita na tunamalizia baadhi ya masharti ambayo muallifu rahimahullah ametuwekea kama masharti yanayozingatiwa kwa walii. Pale ambapo atakamilisha masharti haya, maana yake ni kwamba atakuwa amebeba sifa ya yeye kuweza kusimamia jukumu zima la ufungishwaji wa ndoa. Anasema muallifu rahimahullah, wa min shuruti alwalii aidha, na miongoni mwa sharti za walii pia, kaunuhu mukhtaran, maana yake kile kitendo cha yeye kwenda kusimamia hiyo ndoa awe amekifanya kwa khiari yake. Maana yake ni nini? Asiwe amekifanya kwa kulazimishwa. Na hapa muallifu anatupa faida, anasema fala yasihu nikahul mukrihin, haisihi usimamizi wa ndoa yule mtu ambaye amelazimishwa kusimamia ndoa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa mujibu wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha rafa an ummati alkhata, Mwenyezi Mungu amewaondoshea umma wangu makosa, wan nisyan, kwa maana mtu anapokosea hahukumiwi kwa kukosea pale anapokuwa hajui na anapofanya jambo ambalo amelifanya kwa kusahau. Wa mastukrihu alaihi, na pale ambapo anapokuwa amelazimishwa kwa zile shuruti ambazo zimewekwa katika sharti za ikrahi, kwa maana ikawa kule kulazimishwa kwake kutapelekea kwamba yule aliyemlazimisha anaweza kufanya jambo ambalo likamletea madhara yule aliyelazimishwa. Kwa maana akiwa katika hali hii na ikiwa ataisimamia hiyo ndoa hali ya kuwa amelazimishwa, maana yake ndoa hiyo haitosihi. Hadithi hii rawahu Ibn Majah, illa idha kana ikrahu bihaqqin, anasema muallif, isipokuwa atakapokuwa kule kulazimishwa kwake amelazimishwa kulifanya hivyo kwa sababu ni haki yake kulazimishwa ili alifanye hilo. Bi anna adalaha marratin, mfano akawa amekataa muda mwingi, kwa maana ni baba huyu ambaye binti yake anataka kuolewa, lakini kadri watu wanavyokuja kutaka kumuoa binti yake, yeye anakuwa ni mtu ambaye anakataa lile jambo lisifanyike, kwa maana anamgomea yule binti yake asiweze kuolewa. Kwa hiyo ikapelekea jambo hili kupelekwa kwa kadhi, na kadhi akatoa maamuzi lazima lifanyike, na baba akalazimishwa kuisimamia hiyo ndoa kwa sababu yeye ndo wali ambaye yupo katika daraja ya mwanzo. Maana yake huyu anakuwa akafanyiwa ikrahi ambayo ni haki yeye kufanyiwa ikrahi hiyo. Anasema muallif rahimahullah, illa idha kana ikrahun bihaqi bi anna adalaha marrat ay da'at ila alkufi, mfano yule mtoto wa kike amempeleka yule mwanamume aliyemchagua ambaye ni kufi yake, walam yarda tazwijuha, na wala baba yake hakuridhia kwa kule kumuozesha kwa huyo kufi yake. Waqila yuzawijuha alhakimu niyabatan anhu, na imesema kwamba ikiwa itatokea hali hiyo, basi hakim atachukua majukumu ya kuweza kumuozesha huyo binti. Kwa hiyo ni katika sharti pia ya wali kwamba asiwe yupo katika hali ya ikrahi ambayo siyo ya haki. Anasema muallifu, na sharti ya nane katika shuruti za wali, adamu ikhtilali nadharihi biharamin au khabalin, kuto kupoteza uwezo wake wa kufikiria kwa uzee au maradhi ya akili. Ai bihaithu la yumayizu baina alkufu wa ghairuhu, akawa katika hali ambayo kutokana na utu uzima wake au kutokana na changamoto fulani ambayo ameipata ya kiakili, ikawa hawezi kubainisha baina ya mwanamme sahihi ambaye anapaswa kumwoa binti yake na mwanamme ambaye sio sahihi ambaye anapaswa kuto kumwoa binti yake. Falharamu huwa kibiru sinni, kwamba unaposema alharamu ni ule ukubwa wa miaka. Walkhabalu huwa fasadu alaqli, ni kupatikana changamoto katika akili. Sawaun kana asliyan am aridha, sawasawa hii changamoto atakuwa akazaliwa nayo au changamoto hii itakuwa imezuka, kwa maana amezaliwa akiwa katika hali nzuri, lakini kulipofika katika wakati fulani akapata changamoto hiyo ya akili. Wakadhalika man bihi asqamun, na hivyo hivyo yule ambaye atakuwa na maradhin au alamun tushghiluhu anin nadhari wa ma'rifatu almaslaha fala wilayata lahu, na hivyo hivyo yule ambaye atakuwa na maumivu ambayo yanamshughulisha na kutokuwa na uwezo wa kufikiria na kuyatambua maslahi ambayo yatakayopelekea kuweza kumchagulia mwanaye mwanamume ambaye ni sahihi wa kuweza kumuoa. Akiwa katika hali hiyo, moja kwa moja fala wilayata lahu, mtu huyo ile nafasi ya uwalii inatoka kwake yeye inakwenda kwa mwingine ambaye ana sifa ya kuwa walii. Kisha anamalizia muallifu katika kuzitaja sharti, anasema sharti ya tisa, wa adamu lihrami bihajjin au umratin, kwamba yule ambaye ni walii wa ndoa basi Ili ashindwe kusimamia jukumu la ndoa ni pale ambapo kwamba atakapokuwa amehirimia kwenda hija au amehirimia kwenda umra. Anasema fala yasihu tazwiju lmuhrimi, haisihi kuozesha mtu ambaye ameshatia nia ya hija, wala wakilihi, hata kama yeye atakuwa tayari yupo katika ibada ya hija, lakini kwa sababu yeye ndo akaweka mwakilishi wake atakayemsimamia. Kwa hivyo yeye haruhusiwi kusifanya hilo na yule wakili wake haruhusiwi kufanya hivyo. Wa in kana alwakilu ghaira muhrimin, hata kama wakili atakuwa hayupo katika ihram. Wala tantaqilu bil ihrami alwilaya ila alabadi. Na hapa mtunzi anatuambia kwamba ule uwali, kwa sababu mfano labda huyu atakayekuwa kahirimia ni baba, maana yake mujarradi kuwa yeye kahirimia kwa kuwa katika ihram haina maana kwamba ule uwalii utahama kutoka kwa baba, mfano labda kuja kwa kaka au kuja kwa ammi. Hapana, hauhami kutoka kwake kwenda kwa mtu ambaye ni walii, ambaye ni abad, bal tantaqilu ila hakim au naibihi, moja kwa moja inaenda kwa yule hakim ambaye msimamizi aliyechaguliwa katika maeneo fulani wa kusimamia jambo la ndoa moja kwa moja. Katika faida ambayo ametuwekea hapa mtunzi rahimahullah anasema fala yajuzu lilmuhrimi, haijuzu kwa yule mwenye kuhirimia aqdu nikahi hatta yatahallala tahallul athani, mpaka afanye tahallul. Tahallul ni ile hali ya yeye, kuna tahallul ya kwanza katika hija na kuna tahallul ya pili, kwa mujibu wa madhhabi yetu, madhhabu Shafi'i, kwamba ile tahallul ya mwanzo kuna baadhi ya mambo akiyafanya yanamruhusu kuyafanya yale ambayo alikuwa amekatazwa kuyafanya alipokuwa katika ihram. Kwa hiyo atakapofanya tahallul ya pili sasa, ndo haya miongoni mwa mambo ambayo anaruhusiwa kuyafanya ni kuozesha na mambo mengine ambayo yameelezwa kwa upana katika mlango wa hija. Ama kabla tahallulihi, ama kabla ya kule kufanya tahallul, fatantaqilu alwilayatu ila alhakim la ila alabadi. Anasema ama kabla tahallulihi, ama ikiwa jambo hili limetokea kabla ya kupatikana zile tahallul, maana yake fatantaqilu alwilayatu ila alhakim, ule uwalii utakwenda moja kwa moja kwa hakim, la ila alabadi, hautokwenda kwa mtu ambaye ni wa mbali zaidi. Faqad warada fil hadithi, na imepokelewa pia katika hadithi anasema la yunkihu almuhrimi wala yunkahu, kwamba haozeshwi yule mtu atakayekuwa katika ihramu wala haowi mtu atakayekuwa katika ihramu. Rawahu Muslim. Wa in kana nuskuhu fasidan, hata kama ile ibada yake ya hija itakuwa ni fasid. Katika tanbihi ambayo muallif ametuwekea hapa anasema thalathatun ashkhasi, watu wa aina tatu, yushtaratu adamu ihramihim, inashartizwa kwamba utakapokuwa imefikia wakati wa hija basi wasihirimie alwaliyu, azauju na azauja, wali anayesimamia ndoa na yule muoaji pamoja na yule muolewa, kwa sababu hawa watu watatu wakiwa katika hali ya ihramu, maana yake chochote kinachohusu ndoa kwa wao kinakuwa ni haramu kuweza kufanyika. Fala yajuzu lahum mubasharatu aqdi nikahi, haijuzu kwa wao kufungisha ndoa, wala liwakilihim, wala yule ambaye watamchagua ndio asimamie jambo hilo, hairuhusiwi kwa huyo mtu kufanya hivyo. Maadama muwakiluhum muhrima, muda ambao yule aliowapa idhni ya wao kufanya hivyo. Mathalan, huyu ni baba ndio yupo katika ibada ya hija, lakini binti yake ndo anaolewa, na huyu binti yake wao wako huku, maana yake hawajaenda kufanya hija, kwa maana yeye ndo wali ambaye anatakiwa, kwa sababu hayupo, itoke idhni kwake yeye moja kwa moja, kwa maana yeye hata yeye kutoa idhni, maana yake hilo jambo kwake yeye linakuwa halisihi. Kwa hivyo anaambiwa huyu sasa hatakiwi kuweka yeye haruhusiwi, ni haramu kwake yeye kufanya hicho kitendo, na hata kuweka wakili bado yeye huyo wakili wake anakuwa haruhusiwi. Maana yake hapa sasa utaratibu ni upi? Kama tulivyosema, hukumu ya hili jambo la ndoa inahama kutoka kwake inakwenda kwa yule ambaye ni nani? Ni hakim. Kisha anasema hapa, kwa nini ile ndoa inakuwa haisihi au wakati gani ile ndoa inakuwa haisihi? Anasema muallifu rahimahullah, falibratun biwaqti alaqdi la biwaqti alwakala bikhilafi alqadhi, kwamba makusudio au mazingatio ni ule wakati wa aqdi, la biwaqti alwakala, sio ule wakati ambao wewe umempa idhni ya kufanya nini, ya kumfanya huyu kuwa wakala wako katika ufungishaji wa ndoa. Mujarradi inachozingatiwa ni kile kitendo cha ufungishaji, basi hata huyu wakala wako haruhusiwi kukifanya.
Bikhilafi alqadhi, tofauti na qadhi. Idha wakala shakhsan, qadhi ambaye ni huyu ndio msimamizi wa mambo yote ya kisheria katika Uislamu, katika kutoa hukumu na kuwaweka hawa watu maalumu wa kuweza kusimamia mambo ya ndoa, huyu sasa yeye hukumu yake inakuwa ni tofauti na yule wali. Maana yake hukumu yake inakuwa ni kubwa zaidi na amepewa nafasi ya kipekee kwa sababu yeye ndio msimamizi wa haya mambo. Anasema muallif, idha wakala shakhsan yanubu anhu, atakapomuweka mtu kwa niaba yake, thumma ahrama, kisha akahirimia, fayajuzu liwakilihi tazwiji, wakili wake anaruhusiwa kuozesha. Kwa haya ni machache katika mengi ambayo tutayapata katika kitabu chetu hichi cha Al-Miftah Libabi Nikah katika kuifahamu sheria ya ndoa. Kuwa nasi ili upate faida kupitia somo hili la ifahamu sheria ya ndoa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.